Leo tena katika Power Music inayopatikana Serengeti FM pamoja na Serengeti Television, tuko na msanii mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa hapa Serengeti. Atatueleza namna gani anafanya kazi zake na yeye ni amebezi hasa kwenye miziki ya aina gani. Kwako kaka Nelson, karibu sana studio.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Kwanza kabisa tunafurahi kuwa pamoja na wewe hapa. Leo ulikuwa pengine una ratiba zingine, lakini umeona ni vyema kuja kujumuika na sisi kwenye kipindi chetu hiki cha Power Music.
Nashukuru sana pia mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo.
Ndio,
Na pia nimeona ni baraka pia kujumuika nanyi pamoja siku ya leo.
asante sana. Kwa haraka haraka tu utuambie wewe unaimba nyimbo za aina gani?
Naimba nyimbo za aina nyingi, kuna reggae naweza, lakini pia zuku, sebene, yote pia naweza.
Lakini tu mpenzi mtizamaji wetu na msikilizaji wetu wa Serengeti FM, huyu ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili anayepatikana hapa hapa Serengeti. Ameeleza namna hiyo kwamba anaweza kufanya miziki ya flava hizo tatu alizozitaja, lakini ikiwa vyote ni katika kumtukuza Mungu, si ndio Nelson?
Yeah.
Mpaka sasa umesha rekodi nyimbo ngapi?
Kwa nyimbo zangu binafsi sijarekodi hata mmoja, lakini nimejumuika kwenye magurupu ya watu. Wakati fulani nilikuwa Morogoro, nimerekodi kwenye kwaya mbalimbali, lakini za kwangu binafsi sijarekodi hata moja.
Ndio. Wewe ni msharika wa kanisa gani?
Tanzania Assemblies of God.
Tanzania Assemblies of God.
Yeah.
Na hapa Mugumu mna kanisa lenu, si ndio?
Ndio.
Chini ya pasta nani?
Anaitwa Pastor Joseph Maswi, akiwa na askofu wake anaitwa Sospita Lukumbuza.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, Power Music inajaribu kudadavua na kuhakikisha tunakuwa tunakutana na wasanii tofauti tofauti. Hii yote ni kuhakikisha tunakuletea radha ya muziki unaopatikana hapa hapa nchini Tanzania, ikiwa ni katika pande zote mbili. Imezoeleka Power Music inakuwa na wasanii tu wa Bongo Flava wanaofanya muziki ya kidunia, lakini leo tumepata nafasi ya kutembelewa na mtumishi wa Mungu, mtumishi ambaye anafanya kazi ya Mungu, anaimba nyimbo za Injili. Na mpaka sasa ameshiriki tu katika ngazi ya kuimba kama kwaya. Kwa maana hiyo hapa umekuja kama mwakilishi wa kwaya ama mwakilishi ambaye unajisimamia mwenyewe?
Nimekuja kwa niaba ya mimi binafsi, sio kwa ajili ya kwaya.
Ndio. Okay. Kwa maana hiyo huko kwenye taratibu za kurekodi nyimbo hauna nyimbo hata moja ya kwako peke yako?
Yeah. Zangu peke yangu ninazosema sijarekodi tu.
Hujazifanyia recording, lakini zipo umeshatunga, umeziandaa.
Yeah.
Ni changamoto zipi unazozipitia katika muziki huu wa gospel?
Changamoto zipo nyingi, wakati mwingine unaweza kuwa unahitaji labda recording lakini pesa inakuwa haipo. Lakini kitu kingine unakuta unahitaji kusonga mbele, lakini kwa hali ya maisha ilivyo huku kwetu Serengeti, unakuta vitu vingine unavipangilia vinagoma, haviwezi kufika katika malengo ambayo unakuwa umekusudia.
Okay.
Yeah.
Kwa kanisa lako linaruhusu mwanamuziki kujisimamia mwenyewe kwa sababu wewe upo kama uko kwenye kundi la kwaya, si ndio?
Yeah.
Na sasa utakapotaka kufanya muziki, kwa maana hiyo utatoka nje ya kundi.
Yeah, inawezekana pia.
Inaruhusiwa.
Lakini sio kwamba wanazuia. Ukihitaji kutoka hakuna mtu wa kukuzuia, lakini ukiwa pia umo kwenye kwaya unaweza ukaendelea. Sio kwamba kuna sehemu labda wanazuia kwamba usitoke kuweka kundi lako peke yako, hapana, hawazuii.
Basi tupate mapumziko kidogo kutoka kwa wadhamini wetu, na tutakaporejea mgeni wetu atatupa historia yake ya muziki toka alipoanza na mpaka hapa alipofikia.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi.
Naam, tunarudi tena hapa studio kwa ajili ya mahojiano zaidi. Tulisema tutakaporejea mgeni wetu atatueleza historia ya muziki wake toka alipoanza na mpaka sasa. Nelson, muziki umeanza lini kujitambua kwamba una kipaji cha muziki?
Nimeanza kujitambua na kipaji cha muziki nikiwa na miaka 12. Nakumbuka siku moja nilikuwepo nimekaa nyumbani, nika Nimekaa tu ikaja idea fulani ya kuimba na mpaka sasa hivi huo wimbo naukumbuka. Nilivyoimba baadaye ndo ikawa umeanza kujulikana kwa staili hiyo kwenye mikutano mingi nikaa naimba nikialikwa, tukialikwa labda kwa yetu tukienda na mimi naomba nafasi ya binafsi naimba. Kwa hiyo ndo nilianza kujua kwa hapo kwamba nina kipaji cha uimbaji na nikaanza kutunga nyimbo zangu pia zingine zaidi.
Kwa maana hiyo umejigundua ukiwa na umri wa miaka 12.
Yeah.
Katika umri huo tayari ulikuwa ni mwanakwaya kwenye kwaya fulani.
Yeah.
Kwaya gani ilikuwa?
Inaitwa TAG Gilgal.
TAG Gilgal inapatikana Morogoro?
Hapana. Iko huku huku Serengeti Matale huko.
Wapi? Okay.
Yeah.
Aha, na mpaka sasa kwenye muziki wako ni sapoti gani unaipata kutoka kwa watu wako wa karibu tangu ulipobaini kipaji chako cha kuimba?
Support ninayoipata ni ushauri, lakini pia na kuniambia nisikate tamaa. Kila kitu kina makusudi na Mungu akikusudia kitu lazima kinatimia.
Yeah.
Kwa hiyo ushauri tu wananipa kwamba wakati wa Mungu ukifika kila kitu kitafika kwa muda wake.
Kwetu sisi Wakristo tunafahamu zaidi kwamba tuna ule usemi tunasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi, si ndio?
Yeah.
Katika mihangaiko yetu na katika ndoto zetu kutimia, si ndio?
Yeah.
Toka umeanza muziki au toka umeanza kujihusisha na sanaa hii ya kuimba nyimbo hizi za gospel, ni vitu gani ambavyo umeweza kuexperience na ukaona kwa experience hii niliyoipata inanipa nguvu zaidi ya kuendelea ama inakupa nguvu ya kuacha?
Yeah.
Ni changamoto zipi? Matukio labda nikurahisishie.
Changamoto zipo nyingi, ila ambapo ukiangalia unaweza ukawa make katika vitu mbalimbali unaweza ukawa akianzisha kitu ila mtu akakwambia kwa hapo ulipo huwezi ukafika. Na ukiangalia maisha yako jinsi yalivyo, sidhani kama utatoboa. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo za kukatishwa tamaa na watu, lakini pia kitu kikiwa ndani yako unakuwa umekusudia kitu na unaamini kwamba ipo siku, sababu hakuna aliyeanzia juu, wote tumeanzia chini. Kwa hiyo unaamini kwamba ipo siku na mimi nitafika walikofika wengine. Na bahati ya mtu huwa ipogo tu. Hakunaga mtu ambaye labda maisha yake ni ya chini tu kwamba atakuwa hivyo chini siku zote. Ila ukikata tamaa ndio inakufanya usisonge mbele. Kwa hiyo mimi pia kwa ushauri wa ndugu zangu na wazazi wangu inazidi kunitia moyo kwamba ipo siku nitafika. Kwa hiyo hilo naliamini pia zaidi. Japo kwamba sio nimerekodi wala sijarekodi, lakini naamini ipo siku na mimi nitatoka.
Asante.
Yeah.
Powerful. Powerful. Sawa, unaweza ukatupa akapela kidogo? Just akapela kabla hatujafanya kwa beat pengine tunahitaji kusikia ule uwezo wako kwa sababu tupe kwanza akapela kidogo.
Ninamtazama Mungu, ndiye msaada wangu, kimbilio pekee, sina mwingine kama yeye. Ndiye mwamba wangu, namtegemea, yupo pamoja nami siku zote.
Hey. Amen. Safi. Umewahi kushiriki mashindano yoyote ya kusaka vipaji?
Hapana.
Kwa nini?
Niseme ni kwa kulingana tu na hali ya kimaisha jinsi ilivyo.
Okay. Mpendwa msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa Serengeti TV, kwa namna tumeweza kuona kijana ameimba akapela, umeweza kushuhudia ama kukisikia pia kipaji chake ni namna gani kina sound. Lakini kabla hatujaendelea mbele tumuombe atuimbie kwa kutumia beat ambacho tutamsikia zaidi, na nafikiri huu ni wakati ambao nyinyi mapromota na watu wadau wa muziki, hasa muziki wa Injili, ni wakati wenu ambao mnaweza mkamtizama kijana huyu na kuona ni namna gani mnaweza kufanya naye kazi ili kumsaidia kutimiza ndoto. Nelson, tunaomba utuimbie kwa biti.
Naam. Okay.
Wewe ni Mungu wangu mwema, sifa shukurani nakupa, hakuna kama wewe Bwana, umwema, umwema, jina lako liko juu sana, wewe ni Mungu wetu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wetu, hakuna kama wewe. Ni nani kama wewe? Ni nani mwenye nguvu kama zako? Ni nani kama wewe? Ni nani mwenye nguvu kama zako?
Amen, amen. Jamani, ni utukufu tu katika studio zetu za Serengeti FM pamoja na Serengeti Television. Tunashuhudia ukuu wa Mungu ndani ya studio yetu. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuwa pamoja na sisi hapa. Kwa hakika umetujalia baraka ndani ya studio yetu. Hakika wiki hii itakuwa ni wiki njema sana katika studio yetu, kwa sababu unapopata ugeni wa mtumishi wa Mungu, haijalishi ni mwimbaji, ni mhubiri ama ni mtu yoyote anayefanya kazi ya Mungu, anatia baraka katika ofisi zetu. Asante sana Nelson.
Nashukuru pia na mimi.
Ndio.
Mungu awabariki pia na nyie.
Amen, amen.
Yeah, nashukuru pia kwa kunikumbuka, kuniona kwamba na mimi nafaa kujumuika pamoja na nyinyi.
Ndio.
Ni jambo jema pia, nafurahi na mimi pia.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Asante sana Nelson. Mpaka kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada tena kutoka hii Serengeti FM pamoja na Serengeti TV.